Hajawahi kutoa mzazi zawadi bora kumpa mtoto wake, kijana wake, zaidi ya adabu nzuri, adabu njema. Haya ni maneno ya wazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anayasema katika hadithi inayotajwa na kupokewa na Imamu Tirmidhi. Ndugu zanguni, maneno kama haya yamesemwa zamani, takriban karne 7 zilizopita huko nyuma huko, na ukiyachukua leo ukayaweka mezani kwa maana ya kuyafikiria na kuyapambanisha na maisha unayoishi hivi sasa baina ya sisi katika jamii yetu, utaona umuhimu wa hadithi hii. Achilia mbali sisi huku kidogo bado tuna afadhali afadhali kujua uzawa, kujua familia, kumjua baba, japokuwa mmomonyoko ushaanza kudhihiri, lakini wenzetu hususan katika manchi yaliyoendelea huko, manchi makubwa yenye kutajika, yenye nguvu ya kila kitu, hadithi hii kwao ni muhimu sana, zaidi ya sana. Huko wenzetu imefikia kabisa mtoto anaweza kumwambia mzee wake lolote, na mzee atabaki kuumia tu na kugugumia, hana uwezo wa kumfanya lolote mtoto wake. Na akimgusa kwa kumwambia tu hicho unachotaka sicho, hatojitetea mtoto, bali ni mamlaka na serikali ndiyo itakayekuwa upande wa mtoto. Hata mtoto yule akisema, baba, mimi leo nimeamua kuwa shoga, mwanamme mimi, lakini natafuta wa kunioa, imefika huko. Na ukisubutu kumwambia mtoto huyo, wewe ndio una makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma nahala walidun ala waladihi nuhulan afdala min adabin hasanin, hajawahi kutoa mzazi zawadi kumpa mtoto tena wake mwenyewe, kwa sababu wazazi wana desturi ya kutoa zawadi kuwapa watoto wao, kuwaletea vitu wanavyovipenda watoto. Basi mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anakwambia, hujawahi wewe kutoa zawadi bora kumpa ule mtoto kuliko kumtayarishia maisha ya adabu njema, na sio maisha mengine, bali ni maisha aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukianza mapema nyumbani, ukamsukasuka mtoto wako mapema nyumbani, vipi Mwenyezi Mungu anakutaka juu yake na yeye akaujua wajibu wake kwake na kwako, basi hatoweza kuyafanya hayo na hatohitaji mtetezi, ikiwa ni mamlaka au ni serikali.